Nashukuru Mheshimiwa Rais kwa uwezo wake na kwa nguvu yake ambapo jatendile na kutukumbuki kusini kwida na kituo cha afya kwa nguvu johe na kituo chinidengwa na ni chizuri na wasimamizi bora. Pia kwa awamu ya pili ni mshukuru mbunge wetu Nape kwa juhudi yake japelekeji kwake Mheshimiwa Magufuli kwa kunatetea hazi ambapo laki na mama na familia yohe ya jumuiya ya kunu kusini, ambapo wananchi twembe nufaika kupitia kituo na twembe nufaika kwa nguvu yake na Mheshimiwa Nape kwa malalamiko alipeleka kwa Rais Magufuli. Tunashukuru.
Namshukuru Mungu awabariki, waendelee kutukumbuka huku sisi kusini, watukumbuke Wananyangamala kwa sababu tulikuwa tunatembea umbali mkubwa sana kutoka hapa mpaka Nyangao, Mtwara na maeneo mengine ya umbali kama huo. Lakini kuanzia sasa hivi, kuanzia utawala huu, huduma tutaipata hapa hapa Nyangamala. Tunasema asante sana, serikali izidi kutukumbuka huku kusini, hususani Nyangamala.
Mshukuru Mheshimiwa Dr.
Asante.
Pombe Magufuli kwa kutuletea kituo, yani matenti ya kina mama kwa ajili ya kujifungulia. Kwa hiyo swala hili hatukutegemea hapa kata ya Nyangamala kama tunaweza kufanikisha kwa mtindo huu. Na pia namshukuru Mheshimiwa mbunge Nape naye kwa kufikisha ujumbe wetu kata ya Nyangamala kwa kupata kituo cha afya na theater kwa ajili ya kujifungulia kina mama na wenye maradhi mengine makubwa makubwa. Kwa hiyo nasema asanteni kwa kutufikishia kituo kizuri, huduma mzuri na wafanyakazi wazuri.
Kwa hiyo sisi tunashukuru sana Nang'olo Mzee Magufuli kwa kuja na mtaji kama huu. Make ane hapa tukavetuoe nepa eke wangu wangoni utona na kunyuma neko, lakini kwa sababu tukanamba lini pale siku na siku nalyo ndio titombaonekana tu wantu waiwai, kwa sababu vanji vino vandu wawe kumoto kama uchimona vanji wane kumoto na vanji wakapawije. Kwa hiyo tunashukuru kwa wakazi wa Nyangamala, na mimi mwenyewe nitakuwa nitaseka hii wiki ya nne sasa hivi si mkazi hapa hapa, alafu mimi nimeshazindua hii.